Wamelazimika kupunguza bei ya mahindi kinyume na matarajio yao. Erastus Muturi, muuzaji na msagaji wa mahindi kutoka eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi, anaelezea hasara ambayo anaendelea kushuhudia wakati huu Wakenya wakisherehekea kupunguzwa kwa bei ya mahindi hadi shilingi ama kwa bei ya mfuko wa unga wa mahindi hadi shilingi 100.
Saa chache baada ya Rais Kenyatta kutangaza kushuka kwa bei ya unga kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya maisha, maduka mengi yalishuhudia ununuzi wa unga kwa wingi. Erastus Muturi, muuzaji wa mahindi katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi, anasema kuwa ruzuku iliyotangazwa na Rais Kenyatta haijazingatia wauzaji wote wa mahindi kwa usawa na hivyo ni hasara kwake.
Vile imesemekana unga ikuwe chini na ikuwe inauzwa 100, pengine serikali itupatie itununulie mahindi ya rahisi. Kama si hivyo, serikali iangalie kwa mkulima ule ako chini kabisa, ako haso. Kama hii kasuku inauza 190. Sasa kama customer anakuja anasema anataka unga ya 100 na unga ya 100 haiwezi kupatikana. Ile kitu inaweza kuwa mzuri ni serikali inilipe 90 shillings na mimi niweze kuuza 100.
Muturi analalamika kuwa amepoteza wateja wengi wanaonunua unga wa kilo 2 kwenye maduka kwa shilingi 100, kwani yeye amesalia kuuza unga wa kilo 2 kwa shilingi 190.
Kwa sababu sasa vile unga ilisemekana, serikali ikasema juzi unga ni kilo 2 ni 100. Sasa mimi tangu juzi sijauza mahindi. Mtu anakuja anasema mimi nataka unga ya 100, na mimi nikamwambia sasa unga ya 100 pengine mtungojee serikali tupatie pesa tulete mahindi ya bei rahisi, au serikali tuletee mahindi ya bei rahisi, sisi tutawauzia na 100.
Isitoshe, si yeye tu ila wafanyabiashara zaidi wa mahindi wameendelea kulalamika kuwa wananunua mahindi kwa bei ghali na sasa watalazimika kuyauza kwa bei duni. Hili.